Kaa kimya utasikia kelele za nje. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kupiga kelele hutosikia chochote. Na energy sana kusikia mambo ya wake za watu na ndoa. Hayawahusu.
Sawa bana, Alikiba juzi,
Hayawahusu.
Yameenda kwenye mitandao ya
Alikiba.
That's not, it's so personal.
Alikiba.
Ni mke wangu.
Sawa, Alikiba.
We mke wako.
Sawa.
Umesikia imekuja swala la mke wako?
Hapana. Eh bana, Alikiba.
Sasa shida iko wapi? Hayawahusu.
Kwa kifupi ni mambo shwari.
Usiulize ya kuhusu wewe, mimi nilioa.
Alikiba. Alikiba.
Na sijachelewa kumbe.
Yeah, bado.
Kwa hivyo nyimbo nimeweza kusikiza baadhi ya nyimbo chache wakati anafanya recording. Alibahatika kunisikilizisha. Kwa hivyo sijui sasa hivi zitakuwa zimeishaje, lakini mimi mwenyewe niko namuamini sana Rich, ana kipaji na ndio maana nimekuja nisikize.
Uko kwenye album gani?
Sasa wewe sitaki kuharibu shughuli ya watu. Wewe njoo usikilize ngoma, si umeitwa?
Yeah, sawa.
Umealikwa, utasikia hapo ndani.
Kuna swali sijajua unanijibu vipi, lakini nitaomba jibu lako. Of course hapa katikati wiki iliyopita kuna vurumai kubwa sana. We ni msanii na kuhusiana na swala la msemaji wa wasanii, yani msemaji wenu nyie, ambapo walipitishwa Steve Nyerere na baadhi ya wasanii wamewapinga, wamempinga, lakini kauli ya Ali hatujaisikia na yeye pia ni msanii. Yeye anasemaje kuhusu uteuzi wa Steve Nyerere?
Mimi nataka nijue kwanza, la kwanza kabisa, huo uchaguzi ulifanyika vipi?
Ah, nyinyi ndio wasanii tunamuuliza.
Na hili ni shirikisho la nini?
Wasanii. Shirikisho la muziki.
La muziki.
Yeah. Ukiwemo wewe pia.
Na mimi nikiwepo.
Eh.
Hili shirikisho si la kushirikiana? It means kwamba ni shirikisho, it means ushirikiano wa wasanii.
Yes.
Mbona mimi sijashirikishwa?
Kweli?
Mimi sijui taarifa yoyote. Na uchaguzi ulifanyika vipi?
Lakini pia baadhi ya watu
Jibu swali langu, uchaguzi ulifanyika vipi?
Waliteua.
Wow, kwao ni uteuzi.
Walimteua.
Waliamua kuteua, okay. Kwa hivyo hata msemaji pia aliteuliwa. Sasa shida iko wapi?
Wewe unasemaje kuhusu uteuzi wake? Anafaa labda kuwa
Mimi sina mambo ya kusema kwa sababu naona kuna vitu vimefanyika kiholela holela tu. Kwa hivyo mimi siwezi kukaa kupigizana kelele na watu na vitu kama hivyo.
lakini baadhi ya viongozi wa shirikisho wanasema kwamba nyie wasanii huwa mnaitwa kwenye vikao lakini huwa hamwendi.
Amwendi.
Yes.
Kwa hivyo wametuonyesha mfano. Basi mfano umetufikia.
Ukiwemo wewe hujahudhuria shekhe.
Basi sawa, kama limekuwa hivyo mimi sina comment kiukweli, na muda mwingine watu wasifikirie kwamba msemaji anatakiwa tu wa ovyo ovyo tu siku zote. Haitakiwi kuwa hivyo. Kwa sababu msemaji ni mtu mwenye kusherehesha. Kwa hiyo sidhani kama pia kuna utofauti wakati wa Steve, sijui akateuliwa mtu mwingine. Mimi naona kwangu, yani mi no comment to be honest.
Okay, na kurudisha kidogo kwa Rich Mavoko. Rich Mavoko hajatoa nyimbo, I mean album tangu mwaka mzima uliopita. Ukimya wa Rich Mavoko, labda pengine wewe ni moja kati ya watu ambao pia unaamini kwenye talent ya Rich Mavoko. Pengine ukimya wake huo unakukata kiasi gani, jinsi ambavyo anakaa kimya, hajatoa nyimbo, anakuwa kimya, hatumuoni kwenye mitandao ya kijamii.
Umesema nikaa ni hapo kidogo kama
Yaani anavyokuwa anakaa kimya, kuna
Kuna namna unakuumiza labda unaona
Oh.
kinakuumiza kwa kiasi fulani.
Unajua muda mwingine ni vizuri kukaa kimya na kurefresh, uangalie. Ukikaa kimya utasikia kelele za nje. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kupiga kelele hutosikia chochote. Maybe labda ni utakuwa amejifunza kitu au amerefresh kichwa chake kwa kukaa kimya. Pengine ndo amegain vitu vingi zaidi. Kama mimi nilivyokaa kimya nilikuja nikawa nimerefresh kabisa nini, nikawa nimerudi vizuri kabisa. Nadhani pia itakuwa imemsaidia, that's why amefanya album sasa hivi.
Okay, sawa. Ali, hapa hivi karibuni kulitokea vuguvugu la kati yako wewe na mkeo, na ilisemekana kwamba mke wako alienda mahakamani na kuna story behind zinasemekana kwamba mmesameheana na mkeo. So far tuambie.
Alionekana yuko kule Kenya, alikuwa na watoto kidogo, mambo yameisha, swala la talaka limeendaje?
Naona mna energy sana kusikia mambo ya wake za watu na ndoa. Hayawahusu.
Sawa bana, Alikiba juzi,
Hayawahusu.
Yameenda kwenye mitandao ya
Alikiba.
That's not, it's so personal.
Alikiba.
Ni mke wangu.
Sawa, Alikiba.
We mke wako.
Sawa.
Umesikia imekuja swala la mke wako?
Hapana. Eh bana, Alikiba.
Sasa shida iko wapi? Hayawahusu.
Kwa kifupi ni mambo shwari.
Usiulize ya kuhusu wewe, mimi nilioa.
Alikiba. Alikiba.
Muziki unakufanya umsikilize. Kwa hiyo wenyewe unausikiliza. Kwa hivyo kiukweli nimeenjoy na hii nyimbo ya mwisho, sababu zingine zimenipita. Nyimbo nyingi zimenipita, lakini hii ya mwisho Mateso kali, na kuna ile trap ile ilikuwa imefanya na feed ile pia itakuwa ile pia kali, ile nimeikubali iko vizuri, lakini vile kuna mdomike mmoja nimeusikia kapiga Abidani. Yaani mimi nimekuja sasa na nyimbo tatu.
Katika nyimbo tano ambazo nimesikiliza, I believe hii album ina mashiko makubwa na nadhani uta encourage na wengine pia kufanya muziki tofauti, kwa sababu nilichosikiliza kwako Rich Mavoko, mtu akikuita fundi hajakosea kabisa, yaani hajakosea kwa sababu mwanamuziki anajulikana kwamba ni mwanamuziki kwa kufanya kwa kuto kujilimit, yani unafunguka ama naogopa kitu, unaongea, I mean, unafanya kazi yako, una relax, unafanya muziki tofauti, yani hauonekani kwamba umestick katika your comfort zone, unakuwa uko wide sana, unaelewa? Umesikiliza chords ambazo unaimba tofauti. Hata mimi hapa ukinipa hiyo track nitateseka kuimba. Ni kweli, yeah, nitateseka kuimba, yani nita struggle, lakini unafanya ubunifu mzuri sana katika album na kitu ambacho watu wanataka kusikia. Hawataki kusikia nyimbo hii inafanana inayofuata, inafanana inayofuata. Yaani hawataki hivyo, wanataka vitu tofauti kwa sababu album ndio inamrate msanii, inaonyesha ukubwa na uwezo wa msanii. Vipi utaweza kutufanyia vitu tofauti na tusiskip, tusiweze kuboeka katika albamu yako. We need to listen to the album mpaka tu yani unaifeel, yani unatamani au upeleke mbele. Ndio, kwa sababu sisi, mimi na experience na muziki nadhani unaelewa. Japokuwa si sana, lakini mimi najua kitu kibaya na kizuri. Najua kitu kibaya na kizuri. Mimi nakupa hongera, sijazisikiza za nyuma, lakini katika tano ambazo nimesikiliza tatu kali. Tatu za kwanza zimesikitisha. Ni hayo tu bwana Adamu. Nicheke unalilia.
Bana, kuna tetesi zinasema there is another album ya King Kiba is on the way coming. Ni kweli iko njiani inakuja, wakati ile ya the one and only King bado inafanya vizuri, na kama Mavoko ameshatoa album hapa, au wapi chance kidogo album zao ziende kabla hujatoa nyingine, Mheshimiwa King.
Mimi naomba watu tusikilize ngoma za Mavoko kwanza. Tusikilize album ya Mavoko. Bwana jina unajua sijajua imetoa. Fundi. Jamani. Twende kwa fundi. Tusikilize album. I hope sasa hivi inapatikana katika platform zote. Si ndio? Na obviously yes, tutaenjoy huku, tutasikiliza alafu vile vile comments zingine tutaongea huku katika my Instagram na social media. Sasa hivi tunachangamsha game kwa staili hii. Au unasemaje? Tunachangamsha game kwa staili hii kwa sababu tuna mafans wa muziki wa Bongo Flava na muziki tofauti tofauti, lakini wanahitaji extra. Wasiboeke kwa majumbani, watu wa enjoy. Na uzuri ni kwamba ni rahisi sana sasa hivi kufikia muziki. Unaingia tu katika mitandao tu huko kwenye platforms unapata muziki kokote unapotaka. Ni hayo.